Because of that, na pia tutabuni kampuni, tutaongeza ma EPZ, tubuni kampuni, tutafufua ule mtambo wa korosho pale Kilifi na kuweka mtambo mpya wa nazi ili kwamba tuweze kuajiri vijana na wale ambao tunasomesha bure wakirudi, kwa kwamba kuna miundo msingi ya wao kufanya kazi. Kuna makusudi ya kutozingatia utalii hapa nchini eti kwa sababu utalii huo ni hauko kule kwengine. Kwa hivyo kitu ambacho si chao, hao ni wambangoma wanavutia wapi? Kwao. Utalii sasa umesemekana kwamba uko Naivasha, uko Nakuru, uko kule kwingine beach tourism, hiyo wameua, na utalii ule wa pwani wote umeweza kuuawa. Kwa sababu gani? Ya kwamba wale viongozi ambao wako pale ni wambangoma. Kama kwao mtu ni Naivasha, anavutia Naivasha. Mtu kama kwao ni Nakuru, anazingatia utalii wa Nakuru. Hapa nchini Kenya hakuwezi kuwa na utalii bila fukwe za pwani za Kenya. Hata huku kwetu pwani ni lazima utalii urudi pale ulipokuwa, na kwamba sisi tukiingia katika uongozi, mimi nikiwa gavana, we will market, lazima tu market Kilifi County na fukwe za county na pia miundo msingi ya utalii ya county, ili kwamba iwe the best tourism destination hapa kwetu Kilifi na tajika katika dunia nzima. Hapa ndio tuna kile chuo cha Ronald Ngala, ndivyo sivyo? Wakati wakianza kufungua milango watoto wasome, mimi ndio nitakuwa gavana, ndivyo sivyo? Ndivyo sivyo? Si bado siku nne? Si bado siku nne? Watoto wetu lazima wasome hapo, na tutasema 50% lazima ipewe kwa watoto wetu hapa, ndivyo sivyo? Alafu wao pia nitawapa scholarship, watakaosoma Ronald Ngala pale watasoma bure. Watasoma nini? And because of that.
Naam.